بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1444، katika darsa ya kitabu حياتنا الأسرية بين الواقع والمأمول لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tuendelea na taujihat, maelekezo ambayo ameyatoa Sheikh jazahullahu khairan katika namna anavyotakikana mzazi aishi na kumlea mtoto wake. Tulimalizia katika kikao kilichopita kuzungumzia kumwekea yule mtoto qudwa, mtu wa kumwiga, na awe ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iwe ndiye anayeigwa. Na leo biidhnillah tutazungumzia katika maelekezo aliyotoa Sheikh hafidhahullah, alhirsu ala at-tawasul wal-hiwar ma'a al-abna, mzazi kuwa na pupa ya kuwasiliana na kuwa na mazungumzo baina yake yeye na watoto wake, maana kukaa kuzungumza na watoto. Riayatul abnai laysat mujarrad wasail bal huwa tawasul. Kule kuwachunga watoto sio kuwa ni njia tu za kuchunga wale watoto peke yake, bali kuna mawasiliano, mafungamano, wa hiwarun, mazungumzo baina yako mzazi na watoto wako, wastima'un lahum, na kuwasikiliza watoto. Wakati mwingine ana shida fulani atakueleza, na hili jambo laanza kuanzia akiwa yule mtoto ni mdogo. Wakati mwingine waweza kumwona mtoto mdogo aweza kuita we mtu mzima na shughuli yako, baba njoo kidogo nitakuonyesha kitu. Kisha ukienda akaruka juu, akaruka tu hivi, unaona vile naruka mtoto usi. Sasa wewe usianze, baba zima mimi natolewa kule, aje hapa ananyeshe kwa iweza kuruka juu alafu sema mambo gani? Wewe mchukulie tena msifu. Oh, mashaallah, sikujua atakuonyesha kitu kikubwa sana hiki. Na wala hakuna kitu kikubwa bwana. Kwa nini? Kwa sababu ndio wamkuza namna ile, kuwa yuwaona mzazi wangu yuwanisikiliza, aangalie yale ninayoyataka. Kwa kuanzia pale sasa aanza kukua na tabia ya kuwa yuwaweza kuwasiliana na mzazi wake. Lakini ikiwa yule mzazi hana wakati, bimaana kuanzia akiwa mdogo yule mtoto akimuita, nataka jambo fulani kukueleza ama nataka kukuonyesha kitu, huna habari naye wala hutaki kujua. Ondoa upuzi wako hapo. Sasa mtoto mdogo ataka kufanya nini? Hana akili ya mtu mzima. Kuanzia pale waanza kumvunja moyo yule mtoto kuzungumza na wewe na kuwa karibu na wewe. Sasa ndio iwakulie yule mtoto katika hali kama hii, kuna fajwa, kuna pengo baina ya mzazi na yule mtoto. Kwa hivyo ni kuwasikiliza, maa adami ighfali aljulusi ma'ahum walistima'i li ahadithihim, Usighafilike na kukaa na wao na kusikiliza mazungumzo yao, wazungumza nini. Kama annahu min almuhimmi an yahrisa alwalidani ala alqurbi min alabna'i walbanati wa takwini alaqatin ma'ahum, kama vile yatakikana kwa mzazi awe ni mama na baba kujibidisha katika kujikaribisha na watoto wao wa kiume na wa kike, kuwa karibu na wao na kujenga uhusiano wa karibu sana baina ya mzazi na mtoto, haswa katika hiki kipindi ambacho sisi twaishi. Sababu sasa hivi ni hatari sana zile fitna zilizoko katika mujtamaa. Zamani zilikuwa ni mpaka mtu azifuate nje, lakini leo zaingia katika majumba ya watu tena kwa nguvu sana. Bimaana aweza kuwa yule mtoto yuko ndani ya nyumba, hayuko nje, lakini pale ndani ana marafiki wengi sana, azungumza na wao maneno ambayo hayana maana kabisa. Yuko ndani ya nyumba. Mara tu yule mzazi aje kumuona mtoto wake, tasarufat zake za ajabu, kumbe ni kwa sababu ya nini? Ya simu alimnunulia yeye mwenyewe akampa. Mwanzo hili jambo wazazi watakana walichunge sana sana. Mtoto wako usijaribu kumpa simu. Watu wanaendelea bwana, wewe wazungumza nini bwana? Jaribu utaona, utaelewa nazungumza nini, lakini naogopa utaelewa kuchelewa. Ikiwa imebidi basi weka simu nyumbani, kile kidogo tu kibambe, kabambe sio tu. Zauzwa shilingi 1200, 1000 mpaka 800, 700 siku hizi kuna simu. Iweke ndani ya nyumba, kila mtu atatumia pale, ikiwa atakuwasiliana nao kwa pale. Lakini wenda wamtafutia mtoto wako jisimu kubwa, kila aina ya balaa za kuzifuata katika ile simu. Sasa hii hatari, na hatari zaidi kwa watoto wa kike. Subhanallah, juzi si kitambo, hii wiki iliyopita naona kwenye gazeti la Iraq kuna kijana mmoja ameingia ghafla tu katika room ya dada yake Iraq, akamkuta ajirekodi kwenye simu acheza uchi. Sio mafahamu, wacha niwe wazi yani ili mjue ile hatari ambayo iko. Huyu binti amfungiwa kwao ndani ya nyumba, yuko ndani ya nyumba, lakini kumbe aonekana na ulimwengu mzima akiwa katika hali kama hii. Yule kijana akamrarua rarua uso, yule uso akaukatakata. Hiyo kesi ikawa kubwa yani. Kina alimkatakata uso kisha akamwambia sasa nenda kajipige picha uonyeshe watu uso wako vile ulivyo. Sasa haya mambo yatokea leo. Hizi wasail ambazo ziko sasa ni hatari sana sana sana, na haswa ikiwa yule mzazi hayuko karibu na wale watoto, yuko mbali na wao. Kwa watatafuta namna yoyote wapate watu wengine ambao watawasiliana na wao, watakuwa karibu na wao. Kile alichokikosa kwa mzazi wake atakitafuta nje. Na hapa ndio kueleza mfano pia. Wakati mwingine waweza kumuona kijana mdogo ana miaka 18, 19, na si haramu hivi, amekwenda kuoa mama wa miaka 50. Sasa wewe waweza kushangaa, sasa mtoto atafuta nini huku? Yaani ankosa mabinti wote rika zake akaenda katafuta mama mtu mzima. Mara nyingi watu kama hao ukichunguza wamekosa mapenzi ya mama. Sasa yule mama yule, yani yule mke yule amlea kama mamake, apata ule utulivu ambao ameukosa kule nyumbani. Haya yatokea, na mara nyingi utakuta sababu yake ni hiyo.
Maana akioa binti kama umri wake atakuwa nkusumbuana, lakini yule yuamlea sasa, amekuwa ni mke kabisa pale pale, afanya kazi ya nani? Ya mama. Sio apata utulivu pale. Usishangae kwa hiyo, ankosa ni ankosa mahaba kule akayapata hapa, alhamdulillah. Na nasema tena si haramu, si haramu kwa mwanamume kuoa mwanamke ambaye ni mkubwa wake, na kadhalika mtoto wa kike kuolewa na mume ambaye ni mkubwa wake. Ingawa siku hizi subhanallah, ukiangalia siku hizi imekuwa kama ambaye ni aibu, eti mtoto wa kike mdogo aolewa na bwana ambaye ni mkubwa wake. Wengine wachukulia kama ni aibu. Makosa, makosa. Almuhim ni juu ya mzazi mama na mzazi baba wafanye bidii katika kuweka alaka na uhusiano baina yao na watoto. Qala kay la yatruk liba'd shayatin al-insi almajala lilmasasi bi'awatifihim. Mzazi atakana awe karibu na mtoto. Kwa nini? Ili asiwache nafasi kwa baadhi ya mashaitani katika watu, asiwaachie nafasi katika kuchezea hisia za wale watoto. Kwa sababu mtoto akikosa mahaba kwa wazazi wake, yale mahaba akiona yako kwa marafiki zake, utamuona yuko karibu sana nani? Na marafiki zake, huku nyumbani amekusahau, kwa sababu kila alichokikosa kule akipata huku nje. Yawezekana kwa mfano yule mtoto wa kike ndani ya nyumba anavyoamiliana naye yule mzazi muamala wa ususuavu sana, mkali, mbaya, mpaka wengine humpiga akizungumza, nyama za wewe hivi ne. Na mara nyingi utaona watoto wa kike kama hawa ni sahali sana kudanganywa na watu waovu kule nje, wakawa ni wenye kujitoa katika majumba kama yale. Qala wastighlali ma yaftaqiru ilayhi al-abna'u min al-hanan fayal'abuna ala uqulihim. Ule huruma ule waliokosa wale watoto kule nyumbani, wajifanya wao ndio wanao ule huruma, kwa hiyo wakawachezea akili zao, ukaona wacheza na akili za wale watoto. Qala waqad yakunu dhalika mu'athiran ala albanati khassa. Sema na hili jambo huenda likawaathiri watoto wa kike hasa, zaidi watoto wa kike. Fataqa'u farisata ay shakhsin qad yukhrijuha min baiti ahliha. Haya ndio yataja. Akawa kiwinda, ndio kilichowindwa na mtu yoyote tu, ovyo ovyo tu, mtu nje. Allah awaongoze watoto wetu, lakini kuna mambo yatokea ya ajabu sana, wallahi mambo ya ajabu sana. Waweza kumwona mtoto wa kike katika familia ya kuheshimika, lakini kwa sababu hii tuliyoitaja hapa akadanganywa na mtu ambaye pengine labda yule mtoto wa kike na ihtiramu alikuwa nao, acha niwe kidogo wazi zaidi, akatoka nje akapata mvuta bangi, mlaji marungi, lakini ana maneno ya uongo mengi ya kupamba pamba. Akaona pale ashafika, kwa sababu aona ule huruma anaompatia yule haupati nyumbani. Ndio pale ghafla asema hapa shekhe, wayuqni'uha anna 'indahu ma'wa la yujadu fi baiti ahliha, amkinaishe kuwa yeye ana makazi ambayo hayako katika nyumba ya watu wake. Waladaihi alqudra ala is'adiha, ampambie pambie kuwa anao uwezo yeye wa kumpa saada yule mtoto wa kike na kumfurahisha yule mtoto wa kike. Fayajurruha ila alkhata'i walfahisha, akamburuza katika madhambi na uchafu huko, na pengine mzazi baba hajui.
Au qad yataqaddamu laha rajulun la yukafi'uha fi dinin wala akhlaqin. Na hapa sasa ndio pale sasa akuletea kwambia huyu bwana ndiye atakayenioa. Ukiangalia hivi kama chatu limekuja, ah, huyu bwana vipi? Sura yake huyu ni mabangi tu, marungi, haswali, hafanyi chochote. Nini alikuwa kondakta wa matatu, akimbeba mbia wewe usilipe shilingi 20 tu ama 50 ile, usilipe. Ah, onyesha wewe wasumbuka sana nyumbani, sura yako onyesha umechoka. Basi siku yote ukija bwana mimi niko hapa, aanziwa hivyo pole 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 pole, mwisho aje nyumbani akuletea nyumbani, bwana ni huyu, la akhlaq hana wala dini hana. Kwani hajatokea mara ngapi? Wacha kuwa akhlaq hana na dini hana, aweza kuwa kafiri, haswa kafiri, kafir, fajir. Aja naye nyumbani akwambia ni huyu, kama si huyu basi hakuna mwingine, no one but you. Ashadanganywa huko. Na wangapi katika watoto wa kike kama hawa wakaenda wakakimbizwa katika majumba yao, kisha wakaenda kukaa kule, ndio wakaja wakagundua kumbe yule bwana tafrani hana lolote, marungi yenyewe ya kuomba kweli, yuko hana chochote. Sasa akishagundua ule ukweli, sasa hajui arudi vipi kwao, arudi vipi kwao. Sasa ana sura gani ya kurudi kwao? Na pengine kule kwao washamkata, hata akaja vipi wamfukuza, hataki hata kumwona. Lakini baada ya nini? Ukiangalia chanzo asli ya lile jambo la tokamana na nyinyi wazazi, msipowapa mahaba wale watoto, mkaonyesha kuwa ndani ya hii nyumba wapata ule upole na utulivu na mapenzi ya yule mzazi. Mtoto kama huyu ni ngumu sana kuweza kumkinaisha, kwa sababu ameridhika na ile hali aliyokuwa nayo ndani ya nyumba yake. Lakini hapa amjilia mtu asema hatoshani na yeye la katika dini wala akhlaq, walakinaha turmi nafsaha indahu litanju min aljahim alladhi ta'ishuhu fi baiti walidiha. Ukamwona yule mtoto wa kike ana lazima aolewe na bwana yule. Kwa nini? Kwa sababu ataka kutoka katika ule moto na adhabu anayoishi nayo katika nyumba ya mzazi wake. Ana kuna baadhi ya wazazi namna wanavyoamiliana hasa na watoto wa kike, muamala mbaya sana, muamala wa ususuavu. Wakati mtoto wa kike ni mlaini, ahitaji upole kutoka kwako, ahitaji kwako wewe uishi naye vizuri. Lakini wale wanaofanya miamala hii mibaya kwa watoto wao ndio husababisha haya mambo. Ukamwona ile mtoto wa kike almuhim atoke ndani ya ile nyumba, tosha bwana, asikia dhiki, hana raha ndani ya ile nyumba, tafuta njia yote atoke. Mambo kama haya yafanyika, ni mambo yatia dhiki, lakini ndivyo yalivyo, na haswa katika hizi hali ambazo tunazo. Na mara nyingi leo utakuta kuwa mambo kama haya yafanyika haswa kwa wale watoto wanaokwenda. Kwa mfano, mwana baba ampeleka mtoto wake wa kike university, aishi Nairobi na familia yake kwa Mombasa, na washaamiliana naye hivyo walivyoamiliana naye. Utakuja kusikia karitha wal iyadhu billah ya ajabu sana. Kuna wazazi huja wakaambiwa hawaamini, haiwezekani mtoto wangu mimi, haiwezekani. Piga simu, basi twaje Nairobi kutembelea. Wakija mashaallah, mvaa jilbab na nini, awapokea wazazi wake vizuri, yuko pale pale kwake, ana hiki wala kile. Basi akirudi huku wamsingizia tu mtoto wetu hana mambo hayo kabisa, hana kabisa. E bwana, mtoto wako wa kike mlevi wewe. Wallahi alazim, hadhihi al-umur tahsul ya ikhwani. Mlevi bwana, alewa, afanye hivi, afanye alala nje huko na nini, haiwezekani. Kuna baadhi ya wazazi washajaribu kwenda ghafla, wakifika mtu hayuko pale anapoishi. Ulikuwa wapi? Akipigiwa simu azungumza mlevi chakari kweli. Mtoto wa kike, mimi nazungumza si mtoto kiume, mtoto wa kike.
Atafute tundu gani yule mzazi? Nampeleka university akasome ili basi dini yako na heshima yako ya kupelekea wewe kuvama katika mambo ya kidunia mpaka kiasi hicho, ankosa nini kwako wewe? Hata uende ukamtoe nyara umpeleke mji mwingine, wewe waishi mji mwingine. Yani waamini sana wewe. Wacha kumpeleka mji mwingine, hata ndani ya nyumba yako pia. Usipokuwa makini, mtoto wa kike mara moja kupotezwa kwa simu tu, kisha uenda mpeleka mahali huko matokomeoni huko. Yani ni kama, sikilizeni bwana, tuambieni wazi, ni kama umemchukua mbuzi wako ukamweka katikati ya fisi kama 100 hivi, kisha sema yuko sawa. Wewe akili yako nzima wewe. Yani mbuzi mmoja wamweka katikati ya fisi 100, tena wenye ndaa hawajala kama wiki hivi. We ukipata mfupa salama yako, upati kitu pale, utafikiri hakuwepo yule mbuzi. Mfano huu ndio mfano wa mtoto wa kike wako kumpeleka sehemu za, tena wengine wamsafirisha nchi nyingine haswa, na yeye yuko mbali kabisa, hayuko na mzazi wake yote, la mama la baba la kaka la yote, yuko peke yake, mtu mmoja tuenda kule. Kwa nini? Ankwenda kusoma bwana, ili iweje? Ili iwe vipi? Unaweza kusema lakini mwakataza watu. Sasa tushaona hatari yake, hatari mbaya, athari yake mbaya sana. Watu walalamika katika majumba yake. Allah ndiye ajuaye hizo siri zilizo katika majumba ya watu, lakini mambo ya hatari haya. Kwa mzazi, mweke karibu mtoto wako, kaa na yeye karibu, zungumza naye, sikiliza shida zake, ana nini. Wallahu almusta'an. Ina mambo yatokea wallahi yasikitisha sana, na yako yameenea, basi watu hawazungumzi tu, kila mmoja ana yake, lakini mara nyingi yatokea haya. Ona mzazi yuko tayari angoja matokeo tu. Wallahu almusta'an. Na mifano kama hii iko mingi, yani ambayo yametokea kweli, na wazazi wakawa wamechanganyikiwa, hawajui wafanye nini. Waweza kumwona mzazi akuuliza swali kama ambaye aliulizia mtu, kumbe ni yeye limempata. Mtoto wangu amfanyika kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Kuna mtu asema mtoto wake hivi na hivi, kumbe maskini ni yeye ndo amempata na mtihani kama ule. Haswa hili jambo la kutanguliza tanguliza mashule. Nyinyi mwaweza kuona hapa hapa Mombasa kuna shule za watoto wa kike tu, si mix, watoto wa kike tu. Lakini sharti yule mtoto wa kike akifika mlangoni lazima avue buibui. Kama mimi nawaambia wale watoto wa kike wamvaa ile hijabu ile, wallahi ninavaa, unajua ile ninavaa kia Mungu ile, si jilbab shar'i, ni kitambara tu waweka kwenye kichwa tu hivi, maelewa sijui. Tena huyo aliyeweka hicho kitambara kwenye kichwa na lile buibui ambalo lamtosha mwili wake, lataka buibui juu yake, aenda nalo shule, akifika mlangoni ambiwa vua, avua, amvaa skati na shati, nini shati ama nini zenye vifungo zaitwa nini, kuna t-shirt na shati, almuhimu utakavyoita wewe. Aingia mtoto wa kike ndani ya shule, kuna waalimu wa kiume hapo ndani 50. Kisha mzazi akwambia nitafanyaje? Ngoja ngoja na nitafanyaje yako. Yule mtoto avuliwa haya kabisa, hana haya. Mtoto wa kike akulia hana haya kabisa. Saa wasikia hivyo, saa aitwa saa huyo, mwalimu aitwa saa huyo. Hebu chungeni jamani, wallahi tuchunge sana, ama sivyo utakuja kuuma vidole vya majuto wewe. Isiwe dunia imekupeleka mbio mpaka ikawa heshima yako pia huioni ina thamani, wala dini yako haina thamani yoyote. Yani uradhi kwa njia yoyote, hata kama ya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, ili mradi uipate dunia. Kwani anayekupa dunia ni nani?
Si ni huyo huyo unayemkasirisha ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe watarajia utapata nini? Lakini hayo yafanyika na ni hatari. Wazazi tuwe ni makini, tukaeni vizuri na watoto wetu, tuwaweke karibu, isije akaja shetani adhiabu albashariya. Kuna mbwa mwitu watu, mbwa watu, kazi yao wazunguka kuharibu watoto wa watu, wako tu wengi. Falyanzur al-ab waltanzur al-um ila hadhihi al-masail qabla an-nadam, qabla an-nadami ala ba'd tasarrufat al-abna wala tasaa'ata mandam. Basi na atizame baba na atizame mama makini sana, haya mambo yatizame makini kabla hajapatwa na majuto. Yatosheleza wale wenzako unaowaona wakijuta, chunga isije yale majuto yakakufuata wewe kwa tasarrufat za. Na hii si kwa watoto wa kike peke yake, na kwa watoto wa kiume pia. Mambo ni haya haya tu. Hebu fikirie, kuna shule katika mashule, mimi nazungumzia hapa kwetu Mombasa, kalamu bwana, yauzwa kalamu shule, yauzwa kalamu. Ukiona wewe wasema hii ni kalamu, kumbe shisha. Yani wale watoto wauziana kalamu, kisha akikaa, tuseme kwa mfano mwalimu yamuona na kalamu, lakini kuna mahali akifinya pale ule moshi unaotoka ule, ajabu bwana. Wamuona utafikiri gari bovu la zamani. Na kama mwalimu anchelewa hivi pale darasani na kuna watoto wahuni akiingia hivi utafikiri kwa pikwa nyama. Yani akiingia yule mwalimu yashangaa. Alafu humuoni mtu na kitu, ni kalamu. Kuna wakati watu wakaanza kulalamika watoto wauziwa shisha kwenye mashule fulani hapo, wavuta. Kijana mmoja anaeleza kwenye darasa lao skuli fulani, sitaki kutaja mashule haya, lakini katika lile darasa sema mimi najua zaidi ya 80% ya watoto wavuta bangi. Kisha ambiwa this is the cream of the society. Cream gani ile? Cream bangi. Na ndio maana muona watoto wakienda vyuo vikuu waandamana kweli kweli, na wakiandamana wapiga mawe kweli kweli, kumbe vichwa bangi tupu. Kwa nini? Mtihani imekaribia, ona pale nitaudunda. Kitu kibovu. Hajasoma, hajafanya chochote. Nyie angalieni migomo mingi yafanyika wakati gani? Wakiona mtihani uko karibu. Hajua hapa tukikubali kwenda mpaka mtihani ufike tutafeli. Kwa hiyo fanya nini? Faudha. Wasikia polisi wasumbuliwa tu barabarani. Sumbua kweli kweli. Na polisi hawana huruma na watu wale, watandika. Waje kumkuta mtoto wako maskini, pengine yeye hausiki. Hao wavutaji bangi wamewaingiza katika janga kama hili. Akirudi nyumbani maskini ametandikwa kwelikweli, amerushiwa zile tear gas nini balaa. Haya yafanyika kwenye mashule, watoto wa kiume pia. Na sasa hivi ni hatari, si watoto wa kike, si watoto wa kiume. Usikae mzazi ukasema kuwa mtoto wangu wa kiume ana neno. La, wallah, hatari sana. Na hili laanza kuanzia watoto wako kwenye nini? Wako kwenye shule za msingi hizi. Kisha secondary ndio usiseme. Wakienda secondary ndio wale ambao waonekana wewe kama huvuti bangi, kama huli. Kuna wakati kuna ile tambu ilikuwa imeenea yaitwa sijui nini 20 120 sijui 420. Tambu hiyo jamaa kila aweza piga magoti pale. Kali sana. Sasa nakumbuka mimi tukiwa shule primary soma kule, yani jamaa wafanyana challenge, kama wewe huwezi kula wewe hujakuwa mwanamume. Sasa tulikuwa na kijana mmoja kichaa kichaa hivi. Yule mwenzake ankuja na tambu. Hebu ngoja uweke wazi. Wajua Wahindi washazoea. Umeelewa? Wahindi washazoea mambo. Sasa yeye hula wala haimfanyi chochote kwa sababu kazi yake. Na usimwambie Muhindi hii haifai, usimwambie. Kuna siku akhi mmoja nilieleza hapa kisa, Amwambia bwana haifai, hii ni stimu bwana, haifai kutumia hii. Amwambia ngoja wewe, Maulana mwenyewe nakula. Naambia mimi Maulana unajua nani? Imamu wa msikiti. Ngoja, akamzuia pale. Asema mimi nikangoja kweli. Mara kweli imamu atoka kuswalisha asri, akatoka polepole akaja kwenye duka la pani lile, akabeba 120 akatia mdomoni. Wao angalia tu mpaka akaenda. Alivyoondoka toka, nakwambiaje mimi Maulana nakula, sema haramu wewe, Maulana nakula. Hebu angalia, yani kwao na sasa bwana yule kijana amekuja nayo pale, na yule kijana mwehu mwehu, wewe lete hapa. Sijua wako watoto namna hiyo katika darasa, wale ambao yeye ndio muhuni wa pale darasani. Kumbe yule bwana amemfanyia kusudi, lete shika, sio amfanyia bullying, sio lete shika. Na tuna mtihani saa 8, tuko kwenye mtihani wakati, usisahau hiyo siku. Jamaa akachukua katia mdomoni, mara akatapika kila kitu. Mara mwenzetu tumuone atembea, anza kupiga magoti pole pole, kap kap, atembea kwa magoti. Kuna nini baba? Mambo mabaya, mambo mabaya. Akaingia darasani. Kwenye hodi ya mtihani tumepewa makaratasi, nawaambia mimi siwezi kusahau hiyo siku. Tumepewa karatasi kila mtu yake. Alilala huyo jamaa, amelala flat mpaka tuambiwa haya time out, watu wasimame, yasikia wajua vile vitu ufanya kusudi wanafunzi, kisha wasimama ili usiendelee kuandika. Wale walimu wajanja, sababu ukikaa vile vile waweza kuongeza, sio kama hujamaliza hujamaliza, time ishaisha, simama. Ashtuka watu, wallahi hakujaza chochote mbali na jina lake. Anaandika jina zero kwa kula tambu. Haya yako kwenye mashule, kwenye watu wafanye, sio vita vituko gani watumia watu. Kwa mzazi asije akajuta. Na mimi nasema mfano huu msione kuwa ni watoto wa kike peke yake, pia watoto wa kiume, pia watoto wa kiume. Tena watoto wa kiume ndio pressure yao mbaya sana. Yawezekana mmoja avuta bangi pale, wewe kama mwanamume piga pafu, piga pafu kama wewe mume. Sasa yule mimi si mume bwana, achukua apiga pafu. Mara mwana suruali ameivaa kichwani. Ndio vituko vya kutokea hapa kweli. Mbona hii fulana hainitoshi? Kumbe anachukua suruali yake anatoka chooni yavaa kwenye mkono. Hizi bangi zina balaa hizi. Mzazi achunge isije ikafikia wakati wala tasaata mandam, ule wakati itakuwa ushampita wa majuto, hayatamfaa chochote, itakuwa ule wakati ushapita. Kiufupi, maudhu ambayo tumezungumza leo, alhirsu ala tawasul walhiwar ma'a alabna. Mzazi kuwa karibu na mtoto wako, zungumza naye hata kama ni mdogo, akiwa zungumza msikilize. Aweza kuwa zungumza upuzi, lakini msikilize. Inshallah yule mtoto mdogo na miaka 3 4 akwambia kitu cha upuzi, kisha yaona amezungumza jambo la maana, we muonyeshe kama zungumza la maana. Mwache awe na moyo wa kuweza kuzungumza na wewe mpaka akiwa mtu mzima. Usijenge pengo baina yako na mtoto wako, haswa katika huu wakati ambao sisi tuishi. Hatari sana, asije akapata watu wa nje ikawa ni sababu ya kumpoteza. Inshallah taala mada inayofuata tutakuja kuizungumza almuraqabatu li ahwalihim wa adamu linshighali anhum. Na hili pia ni jambo muhimu sana, mzazi kumtizama makini tasarufati za yule mtoto, asiwe atashughulishwa na yule mtoto mpaka kukatokea la kutokea ndio kumbe alikuwa mimi hata simshughulikii, sina wakati naye, ukajifanya uko busy sana, wakusanya dunia wewe, ukashughulishwa na watoto wako, wakati wale watoto ndio wewe ukiulizwa kwa nini wakusanye, wewe haujatosheka hapo ulipofika. Kwa ajili ya wale watoto. Kama ni kwa ajili ya wale watoto, basi wakati wako kukaa na wao ni muhimu zaidi.
Na kuangalia tasarufat zao ni muhimu zaidi. Wafanya nini? Kwa vipi? Mbona naona kitu fulani hivi si cha kawaida? Mwanangu njoo, kuna nini? Mbona naona kitu fulani hivi? Mbona waja kuchelewa? Mbona watoka wakati huu? Mambo muhimu. Rafiki zako nani wewe? Mbona nakuona na mtu fulani, mtu fulani mimi nasikia sifa zake si nzuri. Kwa nini wewe rafiki? Mambo kama haya. Hayo tutakuja kuyazungumza insha Allah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.